I've always known myself as a perpetual bedwetter.
Siku zote nimejitambua tu kama kikojozi, sio kwamba sikuwa kikojozi kwa miaka kisha yaliyonipata yakanifika, la, tangu zamani mimi nimekuwa tu kikojozi.
I was born, or let me say, ever since I
Tangu nilipozaliwa, ama niseme tangu nilipofahamu maisha, limekuwa ni tatizo, lazima nikiri hilo.
first, it was a very bad experience. It was uncontrollable.
Singeweza kujizuia. Baadhi ya watu walidhania kuwa huenda nilifanya kwa kupenda. Tulijaribu njia za kiasili kutibu hali yangu, lakini wapi.
It wasn't working.
Inakuwa aibu kubwa sana kwa mtu binafsi unapoamka na kisha unakuta malazi yako yameloa mkojo, ila sio kupenda kwako. Tolu Joseph ana umri wa miaka 27, anashiriki kadhia yake ya kukojoa bila hiari.
First, it was a very bad
Lilikuwa tatizo kubwa, lazima nikiri, singeweza kujizuia. Baadhi ya watu walidhania kuwa nilifanya kwa kupenda.
intentionally.
Watu wengi hudhani kuwa watoto ndio hukojoa wanapolala, lakini tatizo hili huathiri pia watu wazima.
While going through this,
Nilipokuwa nayapitia hayo, kwa kweli nilikuwa nafedheheka sana. Hata hivyo, hisia hizo hazikufikia kiwango cha kujitia kitanzi. Nilikosa kumakinika, sikuwa na makinika katika masomo, nilikuwa nimejawa na hofu bila utulivu.
on my academics,
Yeyote anayekojoa anapolala, hasa mtu mzima, anahitaji kumwona daktari. Ni muhimu pia kumpata mtu mmoja kwenye familia akushike ubavu unapopitia changamoto hii.
being the first,
Ukweli kuwa nilikuwa mjukuu wa kwanza wa bibi yangu, mara nyingi bibi alikuwa hana furaha. Alihuzunika kuona mjukuu wake akiyapitia hayo. Hivi aliwasikiza watu, chochote alichoambiwa yeye aliyazingatia, akajaribu kutafuta suluhisho. Angeshauriwa kununua dawa za asili, angeenda sokoni na kununua kila aina ya dawa na kuniletea. Ama nipende au nisipende, ilinilazimu kuzimeza dawa hizo.
however I want to take it, I had to take them.
Hali yake Tolu ilikuwa na athari kwa familia yake. Bibi yake anasema kwamba alitumia kila mbinu kumsaidia mjukuu wake, ikiwemo kufanya tambiko za kijadi.
Ó máa ń rí mi lára púpọ̀ jù.
Nisingeweza kuyanywa maji nyumbani kwao kwa sababu ya harufu ya mkojo. Tulichukua hatua ya kukabiliana na hali ile ya aibu na kumwambia awe akikojoa kwenye makaa ya moto ama ardhini, lakini licha ya hayo yote haikusaidia chochote.
Àní àwọ̀ ẹ̀ṣẹ́ náà ní á tọ̀ sí síbẹ̀síbẹ̀ náà.
Mume wangu alimsaidia pia, lakini ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa. Ugonjwa wake haukusikia dawa wala kafara.
Náà tiẹ̀ tí wọ́n try títí títí ọ̀hún náà ni.
I did a lot of things.
Nilifanya vitu vya kiupuzi. Kwa kawaida mimi si mtu wa kutumia dawa za kulevya, nazichukua hata dawa mbadala.
I hate drugs. Even
Nilikuwa natumia dawa za kiasili, lakini kwa sababu sikuwa na chaguo ilinibidi kuzimeza. Nilikuwa natafuta uhuru, hivyo ilinibidi kutumia chochote nilichopatiwa.
everything I was given.
Kilichomshangaza zaidi Tolu ni wakati alipogundua kuwa mamake pia alikuwa na hali sawa na yake.
Mo la ìrírí títọ̀ lé yẹn kọjá.
Nilikuwa kikojozi nilipokuwa mdogo. Vyote walivyomtaka mwanangu afanye nilivifanya pia.
Mo kàn máa ṣàdédé rí wípé mo tọ̀ lé.
Sikufurahia kabisa kiasi kuwa majirani zangu walifahamu.
Ẹ̀ṣẹ̀ náà, èmi náà ṣe lọ́pọ̀ ìgbà tó jẹ́ wípé kò
Niliolewa nikiwa na hali ile.
débi wípé ńgbà míì tí ń bá sùn, wọ́n lè ní kán wá jí mi, tí wọ́n bá jí mi.
Kwa Tolu ni kana kwamba maisha yalikuwa akimfanyia mzaha. Hakufahamu kuwa alikuwa na tatizo la kiafya linalojulikana kama enuresis.
At a point, I had to go online.
Siku moja niliingia kwenye mtandao kufanya utafiti zaidi. Nilipoanza kusoma kuhusu kukojoa wakati wa kulala, niligundua kuwa hali ile ina jina. Oh, wow! Nikaanza kupanua mawazo na ufahamu wangu. Pale ndipo nilipoanza kutafuta msaada. Nilijifunza kuwa kulikuwa na tatizo la kibofu cha mkojo kwa mgonjwa. Nikagundua kuwa kibofu changu kilikuwa kidogo. Na mambo hayo yote yalikuwa yanachangia hali yangu.
This bedwetting disorder.
Dr. Habib Tijani ni mtaalam na mshauri. Anaangazia jinsi kikojozi anaweza kusaidiwa.
When any of the parents Has a history.
Iwapo mmoja wa wazazi ana historia ya tatizo hilo, mara nyingi utawapata watoto na tatizo hilo, lakini sio watu wazima.
For most adults, usually you will find the cause.
Mara nyingi kwa watu wazima tunatafuta chanzo. Mara utakapokuwa unafanya uchunguzi utagundua chanzo.
You don't have any evidence at all. And when I say
Hata hivyo, kwa watu wazima hatuna ushahidi kabisa. Ninapotaja mtu mzima namaanisha mtoto aliyekuwa na tatizo hilo akawa mtu mzima. Naam, tatizo hilo linaweza likarithishwa.
was never, that really never allowed, that really never established continence.
Habib anasema kuwa kuna tiba tofauti kuanzia matumizi ya dawa hadi kubadilisha mtindo wa maisha. Chaguo la tiba linategemea chanzo chake. Tolu alitumia mbinu zipi?
Some of the things that helped me out of this situation
Baadhi ya vitu vilivyonisaidia kama nilivyotangulia kusema ni ufahamu, kwa sababu nilianza kupata ufahamu kuhusu tatizo hili.
disorder. Then from there, I started applying,
Kisha nikaanza kutumia ule ufahamu wa hali yangu. Nilianza kutumia alarm. Nilikuwa natega alarm yangu saa 6 usiku hadi saa 12 asubuhi. Kusudi ya alarm ilikuwa kurekebisha usingizi wangu mzito, na ilinifaidi kwa kweli.
and it really, really worked.
Tolu amefanikiwa kukabiliana na hali yake. Anatarajia kuwa masimulizi yake yatawasaidia watu wengine kushinda hali zao.
The more we are together, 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 the more we are together, the happier we shall be.